Haleluya.
Haleluya.
Ninamshukuru Mungu tena ambaye ananipatia fursa hii.
Ndashimira Imana kandi ampaye kano karyo.
Ninaleta ujumbe kwa kundi mbili za watu.
Ndazanye ubutumwa ku migwi ibiri y'abantu.
Kundi ya kwanza ni watu ambao wameokoka.
Umugwi wa mbere ni abantu bakijijwe.
Kundi ya pili ni watu ambao hawajaokoka.
Umugwi wa kabiri ni abantu batarakizwa.
Wewe ambao umeokoka, kumbuka Yesu amesema, enendeni duniani kote mkawageuze watu wote kuwa wafuasi wangu.
Wakijijwe, ibuka Yesu yavuze, genda mu isi yose muhindure abantu bose kuba abigishwa banje.
Hakuna ujanja, anachokisema lazima tukifanye.
Nta bintu ivyo yavuze dutegerezwa kugikora.
Alipoambia mitume wakutananie Galilaya, hapo ndo walikutanania.
Yabwiye intumwa bahuri Galilaya, aho niho bahuriye.
Kama unataka kukutana na Yesu, uende ukatangaze injili.
Nimba ukeneye guhura na Yesu, genda uvuge ubutumwa bwiza.
Unaweza ukasema ni vigumu, nitaanzia wapi?
Urashobora kuvuga biragoye, nshobora guhera he?
Anzia kustatia WhatsApp yako, ambia watu Yesu amenibadilisha.
Hera kuri stati ya WhatsApp, vugisha abantu Yesu yarampinduye, bazane muri Yesu wakiriye.
Wakaribishe ndani ya Yesu ambao aliyempokea. Ule mama mkitabo cha Yohana, Yesu alipomwambia mambo, akaenda kuambia watu, njooni muone aliyeniambia vyangu vyote.
Ujyama mu gitabo cya Yohani, Yesu yabwiye ujya mudamu, agenda kubwira abantu, ingo murabe wambwiye ivyanje vyose.
Wewe uko na vitu Yesu alifanya kwako, waambie waje wamuone.
Wewe use byinshi Yesu yakoze kuri wewe, bwira abaze kumuraba.
Nilikuwa mwanamuziki, nilikuwa msanii, nilikuwa mvuta bangi, nimetembea na wafumu, nilikuwa mzinifu, lakini Yesu amenibadilisha.
Nari umuntu w'umunyamuziki, nari umusani, nari umunywarumogi, nagende n'abapfumu, nari umusambanyi, ariko Yesu yarampinduye.
Ninakaribisha kila mtu, njoo kwa Yesu.
Ndaha ikaze umuntu wese, ingo kuri Yesu.
Hakuna pabaya ambao Mungu hawezi kukutoa,
Nta habi Imana idashobora kugukura,
na hakuna pazuri Mungu hawezi kukufikisha, lakini kubali uwe wake, na njia ni moja tu.
kandi nta heza Imana idashobora kugushikana, ariko emera ucike uwiwe. Inzira ni imwe gusa.
Biblia inasema wote waliomwamini, wote waliompokea, ndio walioamini jina lake, aliwafanya kuwa watoto wa Mungu.
Biravuga abamwizeye, abamwakiriye, bizeye izina ryiwe, yabagize kuba abana b'Imana.
Kuna faida nyingi za kuwa mtoto wa Mungu.
Ari inyungu nyinshi zo kuba umwana w'Imana.
Biblia inasema ndio maana mtoto wa Mungu alionekana,
Biravuga umwana w'Imana igituma yahishuwe, yahishuwe kugira ngo asambure ibikorwa by'umwanzi.
alionekana ili abomoe kazi za adui. Utapokuwa mtoto wa Mungu, ni wewe ndio utabomoa kazi za adui ndani ya familia yako.
Nimba uri umwana w'Imana, ugomba gusambura ibikorwa by'umwanzi mu muryango wawe.
Mpokee Yesu leo.
Mwakiriye Yesu no munsi.
Ninawakumbusha Wakristo, hawa watu ambao hawajaokoka, kama hatuwahubiri tumewaacha mikononi mwa shetani, maana hakuna uzima nje ya Yesu, na nyie mnajua hivyo.
Ndabibukije Bakristo, abo bantu batarakizwa, nimba tutabwiye ubutumwa bwiza, turabaretse mu maboko ya shetani. Ariko nta buzima hanze ya Yesu, kandi murabizi uko urashobora kuvuga ubutumwa biciye kuri WhatsApp yawe, biciye kuri Facebook yawe.
Unaweza ukahubiri kupitia WhatsApp yako, kupitia Facebook yako, waambie watu njoo mumuone Yesu.
Bwira abantu ingo murabe Yesu, shinga intahe ibyo Yesu yakoze muri wewe.
Shuhudia yenye Yesu alitenda kwako. Yesu ni msaada na atakupa kung'ara, atakupa kung'ara, kwa maana watakaofikisha wengi kwenye haki watang'aa kama nyota.
Yesu ni nyishu, kandi azogwa kwa kaka, azogwa kwa kaka, kubera ko abazoshikana benshi ugoroka bazokwakaka nk'inyenyeri.
Ninakumbusha kanisa, Yesu atakuja muda wowote.
Ndibukije ishengero, Yesu azoza umwanya wose.
Kwa wewe ambao hujaokoka, na kukaribisha.
Kuri wowe utarakizwa, ndaguha ikaze.
Najua nguvu za Mungu ziko hapa, maana injili ni uwezo wa Mungu kwa ajili ya kuwaleta watu ndani ya KRISTo.
Urazi ubushobozi bw'Imana buri ngaha, kubera ko ubutumwa bwiza n'ubushobozi bw'Imana kugira ngo buzane uwizera wese agakiza aho uri hose.
Kwenye uko, kama haujaokoka, chukua maamuzi leo.
Nimba utarakizwa, fata amahitamo uno munsi.
Wengi wameokoka, chunguza maisha yao, wamebadilika.
Benshi barakijijwe, na ubuzima bwabo barahindutse, nanje narahindutse.
Mie nimebadilika. Kuna mtu alikuwa mfumo wangu zamani, leo ameshaokoka.
Hari umuntu yari umupfumu wanje kera, uno munsi yarakijijwe.
Watu waliookoka tuko na amani ya rohoni.
Abantu bakijijwe dusa amahoro yo mu mitima.
Labda uko unahangaika, unajiuliza jibu ni nini?
Aho ushobora kuba uriko urahangayika wibaza inyishu ni yahe?
Jibu ni Yesu.
Inyishu ni Yesu.
Mpokee leo, hautajuta kesho.
Mwakira uno munsi, ntuzokwigira wicuza.
Sema, e Yesu, ninakupokea, njoo maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Vuga Yesu, ndakwakiriye, ngwino mu mutima wanje, umbere umwami n'umukiza ubuzima bwanje.
Andika jina langu mkitabu cha uzima, ulitoe mkitabu cha hukumu.
Andika izina ryanje mu gitabo cy'ubugingo, urikure mu gitabo cy'urubanza.
Nakiri na mdomo wangu Yesu ni Bwana, naamini rohoni mwangu amekufa na amefufuka.
Ndatuye n'akanwa kanje, Yesu nuhoraho. Ndize umutima wanje, yarapfuye kandi arazuka.
Amen.
Amena.
Utafute mchungaji wowote umwambie kwamba umeokoka, kisha wakulee.
Rondera umwungere kanaka, umupasitori, umubwire ko wakijijwe, hama bakurere, ejo uzoba heza.
Kesho utakuwa pazuri. Pazuri ni ndani ya Yesu.
Heza ni muri Yesu.
Tunaishi ndani ya Yesu.
Tubaye muri Yesu, ntibakubeshe uri hanze.
Wasikudanganye uko nje. Ndani ya Yesu ndo kuliko uzima.
Muri Yesu niho hari ubuzima.
Biblia inasema ni mimi njia, ukweli na uzima.
Bibiliya iravuga ni jewe nzira, ukuri n'ubugingo.
Kwa hivyo Yesu ndo uzima na ndiye njia.
Yesu niwe buzima, Yesu niwe nzira.
Hauwezi kuonana na Mungu, hauwezi kuomba Mungu akusikie kama hukupitia kwa Yesu.
Ntushobora kubona Imana, ntushobora gusenga Imana ikumve mu gihe utaraca kuri Yesu.
Karibu ndani ya Yesu.
Ingo kaze muri Yesu.
Acha kujua mambo ya madini.
Reka kwiyumvira ibintu by'idini, ingo gusa muri Yesu, uzomenya ibindi niwahajayo.
Karibu ndani ya Yesu, utajua mengine ukifika. Acha kujiuliza nitaweza aje.
Reka kumbaza nzobishobora gute.
Mwenye ulipokea atakuwezesha.
Wowe wakiriye azogushoboza.
Nyie ambao umeokoka, kumbuka Injili ya kwanza ni kuanzia kwa huyo alishaokoka.
Wewe wakijijwe, ibuka Ubutumwa bwiza bwa mbere ni kuva kuri uwo yakijijwe.
Biblia inasema watakaofikisha wengi kwenye haki.
Biravuga abazoshikana benshi kugoroka.
Huyo mtu ambaye yuko kanisani, mkumbushe Yesu.
Uwo muntu ari mu ishengero, mwibutse Yesu.
Huyo mwenye kuwa anaanguka, mkumbushe Yesu.
Uwo muntu ariko aragwa, mwibutse Yesu.
Wale marafiki zako ambao hawajaokoka, watambulishe Yesu na kuhakikishia Yesu anakuja kutenda mambo makubwa.
Abo bagenzi bawe bakijijwe, bibutse ibya Yesu. Ndakwemeje, Yesu araje gukora ibintu bikomeye.
Lakini kwa nani?
Ariko kuri nde?
Kwa wale ambao wanaomtangaza.
Ku bamuvuga.
Ninaomba uamsho uingie mafamilia yetu, ambao hawajaokoka waokoke.
Ndasenze ikanguro ryinjiye mu miryango yacu, abatarakizwa bakizwe.
East Africa, ambao hawajaokoka waokoke.
East Africa, abatarakizwa bakizwe.
Afrika na dunia nzima, ambao hawajaokoka waokoke.
Afrika n'isi yose, abatarakizwa bakizwe.
We shetani, waachie walokole ambao wameshaokoka na watakaookoka, waachie kwa jina la Yesu.
We shetani, rekura abakirisu. Abakijijwe n'abazokizwa, barekure mu izina rya Yesu.
Mbarikiwe.
Mumuhezagirwe.